In case kwenye soka tunasema haijalishi unakuwa katika wakati gani wa usajili, yaani usajili na depend na matakwa ya mwalimu, matakwa ya bodi, sometimes pia na wanachama pia inaweza kawa ni moja kati ya sababu, lakini kwenye soka la Tanzania licha ya utani ambao tunao kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kinakuja kuleta saga nyingi kwenye usajili mara nyingi ni aina ya soka tulilonalo. Mfano naweza nikakutolea kama hivyo ulivyosema Israel Mwenda kwa sasa kutoka huku kuja huku, Chama kutoka huku kuja huku, ya yote hii no, yani picha ambayo inajitokeza hapa kwa macho ya nje ya watu ambao ni wa kawaida, mnaweza mkasema kwamba ni yani kama aina ya ukomoaji, lakini no, unajua paka huyu anatoka huku anaenda huku, kuna vitu lazima watu wakawe wanaelewa. Kuna maslahi, kuna matakwa binafsi kama hivyo ya mchezaji na mambo kama kadha wa kadha. Pia hata kocha kutoka timu moja kwenda timu nyingine, licha ya upinzani mlionao, si dhambi. Leo hii tunaongelea kina El Shenawy walikuwa Zamalek, leo hii wako Al Ahly, wakina Elneny walishatoka Zamalek kaenda Al Ahly akaenda Arsenal. Ni aina tu ya sajili za walimu, matakwa na influence tu za wachezaji wenyewe, matakwa yao hupendezwa. Sometimes kucheza vilabu vyote viwili ana feel pleasure, yani anaona kwamba ni moja kati ya profile, anatengeneza profile yake katika soka. So hizi saga pia tukizileta nje ya pazia ndo tutaanza sasa kuongelea kwamba kuna ukomoaji, kuna watu wataanza kusema kwamba kuna upendeleo, yani watu hivyo, so unajua ni mambo mengi sana nje ya pazia, lakini in case of soccer inakuwa hivyo.
Okay, sawa. Kwa upande wa Patrick hakukuwa tetesi na haikufahamika, yani jambo limekuja tu, lakini kinachoendelea hivi sasa ni kama nguvu imehamishiwa kwa beki wakati wa Coastal Union na si mwingine ni Lameck Lawi. Unaiona nafasi ya Lameck Lawi pale Young Africa?
Nafasi ipo, yani kwa sajili ambazo nadhani mpaka sasa iliyotoka kutangazwa na hii ambayo inanyemelewa, nadhani Yanga wako sawa. Nadhani nyote mmeona mechi za nyuma Yanga alivyosafa, majeraha akikosekana ya Kouassi, basi mtamuona anachezeshwa mchezaji ambaye ni tofauti na ile nafasi ambayo mnajua Kouassi angeperform vizuri zaidi. Leo hii anakuja Israel Mwenda, moja kati ya maingizo ambayo wangu mimi ni perfect. Yani nasema watakuwa wameenda kutibu lile tatizo ambalo pengine lingejitokeza tena, mbadala unakuwepo, lakini inabaki tu matumizi kwamba mchezaji fulani na fulani na fulani na tafanya rotation gani ni watumie wote, au nitafanyaje nimtumie mmoja wakati mwingine na yuko nje as fit, nikija kumwanzisha kikosi cha kwanza atanipa hata kama sio 100% ya ile, lakini niwe na mbadala mzuri.